Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tumo katika Jabal Uhud, jabali ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaweka maaskari wa kupiga mishare, na masahaba wengi walikhalifu amri na wakawa wanakimbilia kukusanya ngawira. Sasa hii ikawa ni sababu ya kushindwa Waislamu na wakapigwa vibaya kabisa. Na amiri jeshi wa upande wa makafiri wakati ule alikuwa Khalid bin Walid. Baada ya kuona kwamba hapa kwenye jabali ambao ndio wanaona mzunguko wote wa hapa hala hapa, akaona kwamba hawa wameteremka, akazungukia Khalid bin Walid na jeshi lake, wakawa maaskari Waislamu wako katikati baina makafiri huku na makafiri huku, wakapigwa vibaya sana. Kwa hivyo hii imeonyesha kwamba mtu asihalifu amri ya viongozi wake, hasa kiongozi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmeambiwa mkae hapa, hata ikiwa mmeona mmeshinda, lakini mnatakiwa mubakie mpaka kwa amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa shukeni, ndio wakashuke. Kwa hivyo hii ikasababisha Waislamu washindwe, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawalinda, lakini ikawa ndo sababu ya kufa amiri jeshi mzuri ami yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Hamza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Ramla Abedi. Tuko hapa kwenye ziara, tuko kwenye mlima Uhudi, Jama Uhudi. Kwa hiyo tupo katika ziara ambayo tumeanza tangia asubuhi na hadi sasa hivi tuko katika maeneo hayo ambayo wenzetu walikuwa wamepigania vita huko ambapo kipindi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa kweli ziara hii ni nzuri na tunashukuru sana Mwenyezi Mungu ameweza kutusaidia tangia tumeingia katika maeneo yetu yote ya Maka mpaka sasa hivi tuko hapa Madina, tunaendelea vizuri kwa pamoja. Na pia tunawashukuru sana viongozi wetu wa Tauhid, kwa kweli ushirikiano ambao waliotuonyesha ni mkubwa mno. Na pia tunawaombea Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia tena, na tunaomba tena na Mwenyezi Mungu akipenda basi na sisi tuje turudi tena katika maeneo haya. Nakushukuru sana.
Asalamu alaikum. Mimi naitwa Fatuma Omari Masanga, natoka maeneo ya mkoa wa Tanga, wilaya ya Pangani, kijiji cha Bweni. Nashukuru sana kupata fursa ya kuja huku hija. Tumekuja hija, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, hii taasisi ya Tauhidi si mchezo. Maana tumekuja kwenye hija, lakini na matembezi tumetembea sehemu nyingi ambazo tulikuwa tunaziona kwenye video, lakini leo tumezishuhudia. Tunashukuru Mwenyezi Mungu awezeshe Tauhidi. Na tena msipoteze nafasi. Naombeni anotaka kuhija aanze kuanza kuweka nafasi mapema ili asikose nafasi hii, maana tumefanya hija kwa kupumzika na sasa tunafanya matembezi ambayo hatuna maumivu. Mimi jinsi ya matatizo yangu ya miguu mpaka ukanikuta nimepanda kwenye mlima huu, basi wameniwezesha hawa Tauhidi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na wamenishika mkono mpaka nimefika hapa kwenye hichi kilele. Asanteni sana.
Haya, mimi Halima Suleiman Ayub kutoka mkoa wa Kaskazini B. Namshukuru Allah na nashukuru Tauhid kwa kunifikisha hapa juu ya mlima huu, na wala sikufikiria kama nitafika kwenye mlima huu. Hii yote ni Allah Mwenyezi Mungu alionijalia na Tauhidi alionipa mazoezi ya kunifundisha, na mimi mwenyewe nikaweza kujua kama huu ndio mlima Uhud ambao walikuwa mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hii ni Mtoro TV.